In the gallery tonight is a young man who truly loves our police. His name is DJ Daniel. He is 13 years old, and he has always dreamed of becoming a police officer.
Katika tukio la kusisimua lililozua hisia kali nchini Marekani, Rais Donald Trump alimtangaza rasmi mtoto mwenye umri wa miaka 13 Devarjaye almaarufu jina la DJ Daniel kuwa wakala wa heshima wa idara ya usalama wa taifa Secret Service. Tukio hili lilitokea wakati wa hotuba yake kwa kikao cha pamoja cha bunge la Marekani mnamo Machi 4 mwaka 2025. DJ Daniel ni kijana jasiri kutoka Houston, Texas, ambaye amekuwa akipambana na saratani ya ubongo na uti wa mgongo tangu mwaka 2018. Licha ya changamoto kubwa za kiafya, ikiwa ni pamoja na kufanyiwa upasuaji wa ubongo mara 13, DJ Daniel amekuwa na ndoto moja kuu, kuwa afisa usalama. Ndoto yake imekuwa ikitimizwa kwa hatua kwa hatua, kwani tayari ameshaheshimiwa na kuapishwa kama afisa wa heshima zaidi katika mashirika 900 ya usalama kote Marekani. Katika hotuba yake kwa taifa, Rais Donald Trump alisimulia hadithi ya DJ Daniel na kusisitiza udhibiti wake wa kipekee katika kukabiliana na ugonjwa wake, huku akidumisha ndoto yake ya kuhudumu katika vyombo vya usalama. Baada ya kueleza safari ya DJ, Trump alimwalika kusimama mbele ya bunge huku akiwa amevalia sare za polisi. Ndani ya ukumbi wa bunge, wanachama wa baraza la wawakilishi na Senate walishangilia kwa shauku kubwa wakati mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa Sean Curran alipojitokeza na kumpa DJ kitambulisho rasmi cha wakala wa heshima wa Secret Service. Kitendo hiki kilikuwa ni ishara ya kuthamini na kutambua mchango wake katika jamii licha ya changamoto zake za kiafya. Tukio hili limekuwa na athari kubwa si kwa DJ na familia yake peke yake, bali pia kwa mamilioni ya Wamarekani walioguswa na hadithi yake ya ujasiri. Hatua ya Rais Trump inadhihirisha jinsi serikali yake inavyothamini maafisa wa usalama na watu wenye moyo wa kujitolea kama DJ Daniel. Kwa wengi, kitendo hiki hakikuwa tu heshima kwa DJ, bali pia kilionyesha mshikamano wa taifa katika kuthamini na kusaidia wale wanaopambana na changamoto kubwa maishani. Watu wengi wameendelea kumpongeza DJ kwa ari yake, lakini pia kumsifu Rais Donald Trump kwa kutambua juhudi zake. Hii ni Global TV, naitwa Onesimo Sangalali.
United States Secret Service.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.